I mean, yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara.
Niaje wasee Alberto Maisha States, nimekamuku hivi mazee kuchukua part.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara.
Niko leo niko part run.
Sauti tatu ya Sara.
Ndio hapa hivi ni air filter ya ile Western Star. So nimechukua naenda kuchukua part ingine tena. Na safari ni aje? So nimeona juu nisha stop ya kwanza, nisiboeke, niongee. Tukibonga bonga tukienda hivyo basi hiyo trip ni kama 1 hour 17 minutes hivi. So without further ado, tuende basi, acha ni back up. Na safari kiasi hapa niko place inaitwa Shakopee, Shakopee, Minnesota. Tulibaingi truck hapa by the way. Inaitwa Boya Trucks. But hii ni place ya parts hii. So natoka hapa hivi nikimbie niende kubuy hiyo part ingine. Mzee msee apite. Naweza endaje sasa poa kabisa. Ni safari kiasi so niko na raundi mwenda kidogo. Hizi truck mazee. Hakuwa na part hapa so nikaona juu nimetoka mapema before giza ingie. Shamaliza job, acha nikimbie hivi nichukue. Leo ilikuwa one of the rainy days. Mvua imeisha. So nikaona ni poa tu nikimbie nichukue hiyo part badala kungoja waiship kesho. Sana hata kuwa home kesho bana. Sometimes. But then kwa nachapanga job warehouse moja iko hii side hapa, mahali hapa Shakopee. Hii ni kwa job ya mwisho kabisa nilido before niingie trucking. Niko nishaanza trucking. Ile time niko na credit mbaya. Iko hapa hivi inaitwaje? Nimesahau hata jina bana. Ah, imekuwa siku mob. 2014, 2013 huko. Kwa chapa job kwa warehouse. Niko na coming hivi naingia hapa asubuhi. Siku hizi hata sikagi memories mazee. Hey, mazee. Unaona. Na safari kiasi. Hope nifike huko on time. Na run out of time nakimbia niaje. Nangoja hii light turn bana. So nimeona kama naenda trip moja mrefu. Wacha nipiti ni make sure niko na tuchape hii trip tukumbuke hii story ama vipi? Pia tukibonga bonga ni kama ni keep company na we. Unaona nikimake video ni kama mufi ni kama siko peke yangu. Kuna wasee wataka mkuona hii video na tuna share share hii story ni aje. Unaona? Acha ni reply hapa hivi. Oh, light imewaka. Ndaweka simu wapi sasa? Ah. Na simu ngapi? Na simu moja hapa hii na directions. Niko safari kiasi. Ndaweka hii simu wapi sasa? Sijui niweke wapi. Kuna maji hapa ama nitoe maji hapa. Niweke hii maji hapa chini. Alafu niwekelee simu hapa. Ime work out finally. So naenda place inaitwa Mankato, Mankato, Minnesota. Ni a little bit off. Oh, kuna gari old school, wala siku notice gari, angalia. Paint ya poa ni aje? Nice paint job. Alafu ndio hii dump truck ingine hapa hivi Peterbilt, Peterbilt. So tunaingia freeway hapa mdogo mdogo. Chapa hiyo raundi bana. Distance kiasi lakini tutoboa tu. Unafunga by 5, unafunga huko 440 approximately na hii direction. So tuko safari kiasi. And I hope mtaenjoy hii design. But nimesema ni kama you're keeping me company, so I appreciate it. Inakuwa hivyo, mfeel kama mko hapa. Seriously, whoever who's watching, na feel kama uko hapa na mimi. So I'm having a conversation with you. Utawatch hii video baadaye. Umeona? So naona si mbaya sana pia ku maintain. Unaona Mankato, Mankato. Mankato. Nimepronounce Kikenya. Mankato. So America tuna pronounce man, man, Mankato, Mankato. Hii English mbaya mbaya hii. Ndio hiyo. Hii bad bad English. So here we go. Ile dump truck imeishia ni aje? Sasa ikanyaga. Nataka kwa discipline lakini tunakimbia kidogo tunaenda mbali. So hata nita catch up na wase. Hebu maybe ni mimi. 65. Allah. So ni safari kiasi.
Mic up, hope everything ina do job. Sometimes maze audio ni sumbua ni aje. Kwa poa. Hey, dump truck amekanyaga ni aje. Hey, anaenda wapi bwana umse? Anaenda Mankato kama mimi, Mankato. Tunaenda past Mankato kidogo, place inaitwa I think ni Crystal Lake, kitu kaa hiyo. So tunaenda huko hivyo raundi kiasi. Hapo hakuna traffic, hakuna road construction, hizo vitu mbili hizo ndizo ganoma. Nika nimeenjoy traffic, kumbe kuna gari mob hapa. So tuko highway inaitwa US Highway 169. Ndio hii hapa. US Highway 169. From the Twin Cities inaenda Mankato. Sema kama 63 miles to drive ni aje? Ndio hii truck hapa hivi. Hii ni reefer. I can tell kwa nini hii mlango inakaa ni kama refrigerated. Umeona? Sasa msama kanyaga hiyo gari ni aje? Mimi sitaki kwenda mbio sana. Prime Inc. Watu wengi huanzia trucking Prime Inc. Watakutrain. Alafu utadu nao job uendelee. Unaona hii gari? Ni vile hizi gari ziko na speed limit. Sijui ni 65 ama 66 kitu kaa hiyo. Mwanzo mimi sipendangi speed limit. Mtu wa kila speed limit. Except gari ya dere. Lazima nimkazie. Unaona? I trust myself to be so responsible. No, I don't. Ni ile mimi nikienda hivyo na I take on the risk. Somebody else sijui story yao. So naishia Mankato. Nikata hiyo jina ni Native American, I think. Ndawaandikia more information kwa comment. Unaona? Sasa tu enjoy tu ride tuende. Wapi hiyo dump truck bana? Pia mimi nimeanza kwenda mbio kidogo. Tunaenda mbali anyway. Ningeishia na ndai ya wife lakini jumu drive van, yana drive Audi. Kitu mwana maybe I might take too long, lazima ende chukua watoi. So siku hizi soko na hiyo arrangement. Ndio ile gari yetu ndio hii hapa. Sijui ni gari gani inakaaje, I can't even tell. Ni vile mimi siwezi buy gari old school, sijui kwa nini. Muona ni kama si safe sana. Maybe I will in future, but for what, man? Unaona? Kuibring kwa show. Haikai baya though, ikapoa. Sababu nalemwa na usingizi bana. Kuchoka. Tumaliza job mapema leo kidogo, kama tuseme by 2 nilikuwa nishamaliza. So kulikuwa na matope hivi kwa box, kaingia ndani, nikai chimba chimba, nikaitoa, kai scoop. Nichapaka workout kiasi, workout kiasi hivi. So ndio hiyo bana. Nimount ma DJI strategically. Oh man, it's like weird. Lakini poa, tutafikiria what to do. Alafu kuna msaka na van hapa kama mimi. Ah, yangu ni noma, yangu ni poa. So tunaenda mbali bana, so lazima nikanyage hii gari, tunaenda mbali sana. Siwezi slow down. Hii gari ni nini hii? Sijui. Can't tell. Kwa gari poa though. Unfortunately tunaenda mbali sana. We're going too far. Slow down. I sema 1 hour 8 minutes. Hey, nimekimbisha ni aje. And relax. Nimeshikilia steering sana. Temperature ni nini sahi? 28. Oh, Eureka. Tulikuwa do yao say job a couple of days. Hiyo dump truck. Na high Dress kidogo hapa. So kuenda na haraka juu lazima nifike huko hivyo on time. Unafunga 5. Clock yangu inasema approximately 4 4:40, kitu kaa hiyo. Pantoke hapa alafu tutaanza kubonga poa. Sitaki kuongea mob hapo, kuna traffic hapa. Hapo bado tuko city limits. Naweza story toka countryside. Nakimbisha ile dump truck ile ilinipita ile. I'm paying back. No. Imekuwa a while before ni drive nini van masafa. Ilikuwa ile time nikichukua ile part ya Volvo. Ilikuwa February, March, hata sikumbuki. I think ilikuwa either winter ama early spring, sikumbuki poa. Tulienda place inaitwa Albert Lea. Albert Lea. Leo tunaenda Mankato. Hii ni story ya gari ya wife bana. Nimharakisha. Anasema nimwambie, unajua, if you need a part just nunua hiyo part tukue nayo, alafu tuifix. Amekuwa akiprocrastinate, anajivuta, sijui kama wiki 3. Naambia mazee kuwa careful juu unajua gari ikiharibika, hizi magari si drive kila siku. Lazima ukuwe na una keep up na repairs juu yani ile uko na one thing alafu uignore, u kick the can down the road, alafu utakuwa na two things, kick the two cans down the road, alafu una three things. So by the time unakamkutulia unapata uko na vitu mob za kufix. Alafu nini musema hivi, kama kitu tunaweza fix mwenyewe weekend, wacha ni fix mwenyewe weekend. Hii story tunakaa kaa unasema tu ah, sijui ni nini, si poa hivyo. Sasa yeye procrastinate, ana procrastinate ni aje? Namuuliza ni aje bana wewe, eh? Neke we. Alikama ka fix mataya finally, bara ni taya kama nne mpya za nyuma kabisa. Mimi nishaweka zangu juu sikuwa na yeye. Unajua unachapa job kama tuseme job ikisha mapema kama tuseme 3 4 hivi. Au sewa taya au funga kaa 5. So unadu nini? Unakimbia hivyo mbio mbio, unabadilisha taya, unasahau hiyo story behind you, unaona? Kazi tumebuy air filter, hiyo tushamaliza hiyo story. Maybe to replace 2 years from now. Yasema kuna AC lakini kiblow haiblow vizuri. Kaambia maybe ina uchafu, unaona? Hiyo ni air filter bana. So hiyo ni air filter number 1, alafu unabadilisha unasahau story. Sasa nachukua nini hapa? Ni cylinder, hata nimesahau jina. Ile ya kufunga hii gate ya dump truck. Nikichukua hiyo on time tukakuwa poa pia. Unaona? So everything ita work out too. That's what I'm going for. Ndio hii dump truck yetu. Eh, msami kanyaga ni aje? Namfikia saa hii. Amekanyaga ni aje? Labda shamaliza job. Hapa ni wapi? Hapa ni inaitwaje hii place? Shakopee. Shakope, Shakope, Shakopee. Shako double E P E P E E E P E E E P E E. Ndio na huko Shakopee. Final grade. Oh, ni kampuni hii. Kampuni ya mtu. Ndere huyo. Anakimbia hivyo mbio karibu 80 miles an hour. Ndio ametoka kiteketeke ni aje. So naingia place inaitwa Jordan. Kama Michael Jordan. Lazima pronounce hiyo R by the way. Jordan. Hapa kuna semaje, use both lanes during backups. Kuna road construction mahali hapa mbele, I think so. Oh, usingizi ni aje. Ningeenda home nilala, lakini kuna shughuli mingi. Sijui nafika home saa ngapi? Kaa saa hii ni saa ngapi? 3:30. Maliza job 2. Just slow down. Tunaenda single lane hapa hivi. Hata map inasema kuna construction hapa. So tuna slow down. Nilikuwa hapa job nini? Ilikuwa December last year, January ama ni January, February, sikumbuki poa. December. Hii ni bridge mpya, wanaweka bridge mpya. Tuliwabringia sand hapa hivi. Sijui kama nirecord hiyo video, maybe nilirecord.
Mimi nakumbuka, nyinyi mwezi jua. Unaona? Hii ni bridge mpya. Kuna baro moja hapa, yani unatry bala, unajua au make barabara ya kama 169 ni US highway. Alafu unaona kama wanajenga mtaa mpya Sand Creek Township. Oh, inaitwa Sand Creek Township. So ukishajenga barabara mpya unapata traffic ina increase. So it's to their advantage wakibring hiyo overpass bridge. Ndio sasa ukitaka kuingia kwa hiyo mtaa una exit, unaingia hivyo exit, unaenda hivyo unapanda juu. Unaona? Bala wase una interfere na freeway. Unakaa kuna turn signal hapa hivi. Freeway magari zinaenda 70 miles an hour, which is approximately 70 miles ni nini? 70 ni kama 100 110 kilometers an hour. Hiyo ndio 70 miles an hour. So hiyo speed mazee, highway speed, hautaki mseti ana cross traffic hivi, mtagongana bana. Na vile wasee wanajiamini. Oh. So nimenyoa 1 minute, nakimbia sana. Inabidi bana, nafunga 5. Niko na ETA yangu ni kama 4:40 hivi. So niko na 20 minutes in between. So I have to drive fast, unaona? Nikirudi tutakuwa more relaxed. Niko relax pia saa hii, sina haraka. Niko relaxed. Lakini kuna vile naenda mbali. Nimeka circulation AC internal. Oh, that's good. Kwa hivyo sometimes ukiona kama una need part na iko 2 hours away, afadhali udrive ukuwe nayo. Juu hii job mazee, ile turnover utaka gari kuwe okay, gari iko poa, ni ile tu inamsumbua sumbua every time akiflip hiyo switch ina block. I think nimezeeka ile tu, unajua things get old, parts. Unajua gari mazee, gari ni moving parts, ni kama millions of moving parts kwa gari zimeboltiwa up na bolt, nut, nini. So kuna vile things can go wrong anytime, you never know. Hii ni van gani? Hii sasa ndio ile van Ford ya kitambo. Unaona hii Ford inanipita hii. Hii ya white. Inaitwa E150. E150 Ford. So hiyo ndio sasa kama hii yangu, hii ni Ford. Hii ni new design. Hiyo ni old design. Yangu inaitwa Ford Transit, ni nini T ama Ford Transit yangu ni 250, whatever 250 is. Ni capacity. So naweza beba mzigo mob kidogo. Ah, sana slow down tena, acha nikate huyu msee. Ana slow down. Welcome to Jordan. Ah, kumbe kana slow down na vile amepita mbio mbio hivyo. Bana. Sasa watch vile au drive ni kama maamacha ni aje. Oh, 60 miles an hour Jordan. Population ni ngapi? Wanasema population hapa Jordan 7197. Sasa wase wengi. 7000 tu. Si kidogo sana. Ikishapita hapa pia hapo wanataka kubuild overpass or something sijui. Nimedo job hapa kidogo tu kama 2 days hivi. Ndio kwa bring ya sand. Ilikuwa kama job moja ya hookup. Mvua ilinyesha ikakuwa redirected. Yeah, I think ni overpass. Tunaona hizo ma crane ni overpass. Wana reinforce hiyo barabara. Hiyo kampuni inaitwa Minga. Oh, Landa, yani bridge. Ukiona Landa ama ni Luda, Lunda, Lunda. Hapo pronounce Landa. Landa ni kampuni moja ya kubuild hizi mabridge hizi za nini, concrete na nini. So tuko Jordan hapa hivi, tuendelea mbele kama 48 miles away. Mankato, Mankato. So tushachomoka hapa sasa. Itakuwa bridge hii, I think so. Wanataka ku create design fulani hivi ndio traffic flow. 45 miles. Ikienda 60 miles an hour itakuwa 1 hour. So tuko mbali sana. Karibu. Slow down tena. Kuna traffic nini tena? What's happening? Candy store. Ya kuna candy moja hivi, kuna duka moja yani kama ni candy supermarket. Usema na bring watu wawili lakini hatunaga time. Ama niamue siku moja tu. Kuna watu watatu mazee hapa na mimi si rahisi. Mmoja anaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Sumbua sana. Acha slow down. Sana slow down hapa. Left lane closed. Left lane. Acha niingie tu right lane. Anyway. Kuna ka traffic anakaa huku hivi.
Delaware Avenue, slow down. Kuna traffic everywhere. Mbona hii AC haidu job? Mbona nafaa niongeze intensity? Juu na drive na mi slow down juu taka cool down mpaka makamera pia zisi overheat. Mu drive kama relax, mu relaxing tu unakaa hivi. Oh. Asipoa kudrive kila saa. Najua msichana gari asema, "Oh mazee, nikakuwa na drive everywhere." Mwaga nimeisha deadly. Sema ishi ningepanda basi. Yaani, ni funny, life iko hivyo. Sasa leo una gari unatamani gari ndio drive. Pata gari unatamani basi. No, ikaga hivyo. The irony of life. Lakini it is what it is. Ili trip nimeambia tu wife acha nikuchukulie juu nimetoka mapema. Shamchukulia filter, simwasha filter. Filter yenyewe ndio hii hapa. Ona, ndio hiyo filter. Air filter ya Western Star. Oh, sijajaribu, hope sijajaribu. Nimeitupa tu yani. Ndio filter, filter, filter. You driving here. Western Star, hiyo ni kampuni Tamarack. Tutoke wote kidogo tuanze kubonga. So story ni hivi, wasee wanauliza kila saa ni gani mambo ya tuongee mambo ya business. So last year at least, see this year sijui kwa sababu ya hii ni new administration. Last year ilikuwa msee anauliza kama if you want to start a business hapa in States. I think requirement yako ni kama unaanza na, kuna story nimesikia fulani by the way, kama uko Kenya unaweza fungua account na affiliate bank ya Kenya, kama tuseme, sikumbuki ni gani iko affiliated, but one of the banks iko affiliated, alafu ufungue dollar account, alafu uanze kuinvest kwa hizo ma nini investments. I don't know how ndai study more alafu niwaambie, lakini kama unaishi States mazee, ni poa kuanza business, ni to your advantage juu kuna zile ma tax advantages ya business sana. Unaona, unaweza play around na hizo figures ile, you'll still pay tax, lakini utakuwa na ile tax savings kwa biashara kuliko ile employee hauna say. You make 100,000, wanatoa ile tax bracket yako ni gani, hivyo hivyo tu, hauna say kabisa. Lakini hizi stories za kama hauna ka say, by the way, business uko na say kidogo, unaweza determine. Unajua wase wengi wajuangi concept ya kumake do kileta create your wealth. Number one, ile make more than you need. Simple to make more than you need. Alafu ukimake more than you need, at least for the first time, sikiza tu polepole, nasema tu ile ni advantage, it's to your advantage. Once you start making more than you need, usi upgrade lifestyle bado, ngoja kidogo tu, sema tu I'm gonna delay my gratification for a few maybe years. Suppose hata kama mimi job yangu ya first ilikuwa nalipwa kama 2400, kuanza trucking ilikuwa check ya 5000 in 2 weeks, so 10,000 a month kia nani. So ni kama nini yangu ili increase by four times the amount of money I was making just from buying a truck na kujiendeshea mwenyewe. Lakini ilikuwa the whole year, ilikuwa tunachapa job kama 7 months, 7 to 8 months, kitu kaa hiyo, 7 to 8 months, musema 8 months overall, but muwaga available, so mimi naweza enda mpaka 9 saa zingine, at least mpaka 9 months mi mwenyewe, but everybody else tuseme 7 to 8. Juu muwaga sema tu siendengi Kenya, nakaa tu hapa nangojea winter. So kila kitu kaa hiyo na kama ile 7 to 8 months, hiyo do una save, si big deal. Yani ukianza accumulate your dough, accumulate your dough, accumulate tu, there's no big deal. Ile save at, kama ile Dave Ramsey, the seven baby steps, hata bado niko number 3 hapo juu sija pay off hao, kitu kaa hiyo. Lakini accumulate do, wacha do ya accumulate, alafu unaiangalia unaona, oh, niko na buffer, niko na 40,000, niko na 50,000. Hata job ikiisha, tuseme winter imefika December, vitu zime slow down, man, at least you got money in the account. But hii ni story ya side dump. Lakini ile truth ni ile ukianza business, kama uko na, sema tu uko na passport, I mean uko na social security, uko na green card, si passport, green card, register business. Saa hii nakwambia, 2 years ago nikikwambia fungua LLC, hata saa hii unaweza fungua LLC if you want to, but ile tu from my ile nimelearn hizi my new experience ni ile fungua corporation from day one, alafu imanage tu.
You don't have to do an LLC, fungua corporation. Sababu if you're gonna do it, do it right from day one. Unaona, usikuwe na story mob sana. Just do it right alafu usahau. Unaona, ile set and forget. Move on, sahau hiyo story. Sababu unajua process ni hivi, kama ujui, nani uliza hiyo swali kwa live. Kufungua business ni simple. Hapa kuna each state kuna place inaitwanga Secretary of State. Ni office ya governor, basically, the governor's office. So kuna office moja inaitwanga Secretary of State. So what you do, unaenda una register like you're going to be doing business in this great state of Minnesota, for example, Secretary of State. Unaenda una apply. I think hapa kwetu ni kaa either $55 or $60 ku apply tu, ile kusema, "Hey, I'm opening a business, inaanza leo." Sawa. So ushafungua business, ndio hiyo, boom boom. Umeenda kwa Secretary of State, umesema, "What's your company name?" Umesema, umeregister ABC Corporation. Sawa. Once umeregister, utangoja maybe 1 or 2 days or a process. Then ukiwapatia email, they'll send you some documents. Ile itakuwa labda itakuwa sijui ni articles of incorporation ama articles of some people wakina show umeregister your business with the state of Minnesota. Hivyo tu. Alafu once umeregister hiyo document hiyo umepewa hivyo immediately, utaenda hiyo document kwa website ya IRS. Unaona? IRS, unaenda hiyo document, uingishe hiyo information yote hiyo corporation, alafu select ile classification, useme itakuwa corporation, sawa. Alafu ngoje maybe I think 1 or 2 days or sometimes ni almost immediately kama ni office hours, wakupatie EIN number. EIN number ni identification ya business yako, ni kama social security number, ile your number, tax identification ndio hiyo sasa EIN, employee identification number. Kama fungo corporation inakuwa it's a recognized entity by itself. Kama fungua LLC ni disregarded entity, sawa, which means inaangalia mwenyewe, you are the still in charge of your LLC. But kama ni nini gari inabidi mkono kwa steering, sawa sawa. Yes Ford, I'm gonna do that. So ananiambia niko naongea na mkono. So that's what you do basically. Hiyo ni step one. Umeenda kwa Secretary of State, umeapply your business, umepewa hiyo document, umeenda kwa IRS, umechukua EIN number. So now what do you need? So ni kama you have two forms of identification. The first form ni hiyo story ya number one, alafu story ya number two. By the way, same thing. Nikauliza hiyo story na ule demu aitwa Gapuri Authentic, ako TikTok. Same thing na trust. Trust ni the same same thing. Kufungua trust ni simple. Kuna zile saa unachukua ile, kuna book fulani unachukua ikupatie guidance, what do you want to use your trust for. Labda ikue ufungue trust, ile ni kama trust, ni kama family business. Trust ni kama safety deposit box, sawa. Unachukua zile ma assets zako, you put them there, alafu ukifariki unawachia watoi wako, hao ndio beneficiaries. So you have to put it in writing. Tafuta lawyer akuandikia kila kitu, ile fill up, umalize kila kitu. Trust, same procedure kama kampuni. Nimeongea hivi juu sasa niuliza unafunguaje trust. Same thing kama business, utafungua declaration, uende udeclare trust na kila kitu. So uzuri ya trust, si lazima uende kwa Secretary of State sababu si biashara. What you do ni ile uta stipulate what you want your trust to do. Sema, "This is my family trust, Maisha States Trust. Ya members wangu ni nani? Kuna mimi, mi ndakuwa trustee. Trustee ndakuwa maybe mi ndio trustee, maybe niweke labda beneficiaries, niweke wife, watoi wangu wote, ni declare, nimalize." Alafu ukishamaliza ku hiyo document yako inasema trust, utapeleka kwa hao wase wa ku notarize, wa notarize. Ku notarize inamaanisha imekuwa, it's a legal document, unaona, imekuwa certified na another party kama lawyer hivi, advocate, ama wale wako authorized ku notarize. Then uende kwa IRS, bado the same thing, IRS kama tu business, by the way, kama corporation. Ukienda kwa IRS, what do you do? Useme classification ya tax ya trust, useme ni trust, upewe EIN number ya trust. Same thing, by the way, hiyo ni ile classification ya taxes. So umefungua corporation, umefungua trust at the same time. Trust, useme stipulation ina own hiyo corporation yako. That's it. Unaona, unamaliza na hiyo 1 2, maliza hiyo story hivyo. Sawa sawa. So number 3, kuna Ile document ya trust yako, stipulation, nimesahau jina, but I'm just using the terms ile mtaelewa ile. Alafu kuna EIN number. What's the step number 3? Kwa corporation, tuanza corporation. Utaenda kwa bank, the bank of your choice, whatever. Uambie, sometimes you can do everything online by the siku hizi. Useme, "I want to open a business account." Naona? Alafu pia uende kwa trust, useme, "I want to open a trust account." Naona? Same thing. So ukienda kwa bank, ukienda huyo anakwambiaje? "These accounts are suitable for a trust. Kuna hii, kuna hii, kuna ile." You could even get a line of credit kwa trust. Suppose trust yako umefungua tu trust, umeestablish. Why am I saying this? That's exactly what I'm doing right now, by the way. Naongea tu ile kile mnadu. Utafungua trust hapa, labda ufungue corporation moja ya holding company, ingine ya parent company, alafu ile saa ile ya operating company. Ufungue hivyo zote. So kuna how many companies? Kuna mbili so far. Tatu, nne, tano. So kuna four. So kuna ile kwa nini, kwa Secretary of State utafungua hizo kampuni zote. But kuna ile some detail. Hizi makampuni lazima zikuwe na physical address. So juu una need physical address, kama una corporation si poa kutumia your personal residence kama address. Itakaa ni kama business ya mchezo. Unajua business ni business, lazima ikuwe na address ile amora building, ile ina show ni commercial building. Trust can have your address, lakini pia si prefer hivyo, ni poa kuwa na ofisi. So mufikiria labda ni rent mahali ofisi iko, hiyo ndio my headquarters. Maybe mahali mu park truck ni rent room huko hivyo. Nifanyenge naye podcast pia iko ofisi. We'll get there anyway. So uenda kwa bank. All these cases, kama ni business, Secretary of State, IRS, alafu unaingia kwa bank. You open up your business bank account. Sawa? Same thing. Hivyo 1 2 1 2. Story ushamaliza hiyo story. Sawa? Poa poa. So sasa tuko na bank account. So tuko step 3. So now what's the next thing we do? For example, kwa trust, how do you fund your trust? The number one easiest way ya kufund trust ni very simple. Trust iko na $0. Sawa? So what do you do? Kama umekuwa na prior life insurance, kama mimi niko na life insurance already, nasema hivi, I want my trust ikuwe beneficiary ya life insurance. So anything happens to me, ile ganji nilipia, kama tuseme niko na $1 million ya trust, iko inaingia kwa directly kwa nini, kwa trust yangu. So immediately ya, kama tuseme kuna hizi ma IUL, index universal life insurance, unalipa principal every month, but at some point, by the way, inakuwa hivi principal, suppose kama una policy ya IUL, index universal life insurance, ya tuseme 10 million, sawa, 10 million. So what do you do na 10 million? Kwa msana Nicole, sijui na Nicole, hata sijui ni nani huyu. Hebu niangalie simu, simu iko wapi? Hata sikumbuki. Nataka simu wapi? Oh, ni mother. Sasa ndaanzaje na mother? Nampigia back. Ushindwe hii namba ni gani? So ushafungua trust, ushafungua kila kitu. So uko fiti. Sawa? Ushakuwa poa, uko poa hivyo sasa. Kila kitu imeisha. So number two ni nini? Number two ni ile uko na bank account. So all your trust iko na bank account, corporation iko na bank account, business iko na bank account, holding company iko na bank account, everything na bank account. Lakini make sure address isikuwe ile building, isikuwe, don't use your primary residence kama address. Alafu okay, the best way kufund trust ni hivi, utachukua IUL, life insurance. Suppose ni kama 10 million. Principal yako tuseme ni kama you're paying approximately 5,000 a month for a 10 million life insurance, index universal. What you can do, kabla mudu business, hiyo principal ina come after maybe 5 years from now, ile value ya index universal life insurance itakuwa ime increase. Sasa mangaje, ukifungua IUL kuna two types. Chukua ile ina maximize cash value, ina minimize death benefits. Sawa? But muona there's two ways, naweza chukua mbili. Moja ina minimize cash value, ina maximize death benefit. Yaani ile ukikufa pesa inaingia kwa account. Alafu nichukue ingine ina minimize death benefit, ina maximize cash value. Sawa? Whichever you want to do.
But ile preferably kama unataka kunini ku finance ama kufinance ilongaje, nasahau hiyo jina, kukupatia nini, is like your funding, yeah, funding your trust. Ni poa kuchukua ile IUL, ina maximize cash value, ina minimize death benefits, sawa? Because you're planning to use the trust, the IUL ku fund your trust, sawa? You're funding, jina ni funding. So ngojea one year, ngojea 2 years, ngojea 3 years, ngojea 4 years, ngojea 5 years. After 5 years unapata hivi ile index universal, because ni index ina grow, imegrow, iko na cash value. So musema hivi, I don't know where exactly, if you have enough cash value to be able to pay for the principal every month, what you do, ile utawacha kulipa completely, stop paying the principal kabisa. Waambie watu nini, get the principal from my cash value ile imemake. So every month you don't have to pay any fee. So it's like it's self, isemaje, self driven. Ile inatoa pesa kwa index yako, inalipa principal, alafu inarudi, inatoa pesa kwa index yako, inalipa principal, alafu inarudi, inaendelea kugrow. So it's like ile umeiset kama automated, you don't have to pay any money. Hiyo ni kama 5 years in. So you have to start now because unataka hiyo value increase over time, sawa? Unataka increase over time, that's what you want, increase over time. Sasa itakuwa poa hivyo. Sijui ni call madhe, acha ni call madhe, labda ni story ya watoi. Ndio na make vida hapa, lakini acha ni mcall tu. Halo, sema. Oh, ndachukua, nishamaliza kazi, nakuja by 5 hivi. Ndachukua tu, ndachukua. Hakuna shida, hii ni kama umekula ni fit. Ndachukua tu maybe an hour from now. Oh. Oh, hiyo ni sawa basi. Ndawapick hata karibu nikuja kuwapick. Ndawapick kama tuseme tu an hour from now. Oh. Oh, hakuna shida. Ndawachukulia hiyo drink yao, ndanunua drink baadaye. Napitia kwa store. Can, kuna ile ya can, inaitwa easy drink. Easy drink. Hiyo ndio nitafuta jana. Wanaingia shule soon, so watajua tu. Ah. Oh, sawa sawa basi. Sawa sawa. Napitia. Okay, bye bye. Sasa imebidi nichukue hiyo simu bwana. Madhe ananiambia shamaliza na watoi. So ndio poa hivyo. So nimesema hivyo, that's how you fund your trust. The best way to fund trust ni life insurance. Unaanza na hiyo. Sababu sasa ni ile intangible. Si lazima ukuwe na do cash, by the way. Ni ile something, so over time ukishaanza kulipa ile principal Through your cash value, that means that thing will never stop. Alafu trust unaweza amua useme uko na conditions kwa trust yako, useme hivi, kwa hii conditions zako za trust ni hivi. Suppose kama mimi siko hai leo, nimededi, nimekufa. Sawa? Nishakufa, nasema hivi, nataka watoi wangu wote, hiyo pesa yangu ile imetoka ile iwalipie, iendelee kuwalipia principal ya life insurance. Sawa? Alafu wote walipiwe life insurance. Alafu pia kitu kufanyikia hao beneficiary, hiyo do ingie kwa trust sasa. So suppose mimi nisha ukata, nilishia Alberto, no more, apotea, nibaki na watoi wangu, unaona vijana hapa hivi na mademu wako wanne wote. So pata kama mimi nimeweka 10 mita ngapi, mita 10. That means watu hiyo wakianza life yao bila mimi, wako na trust yao iko na value ya mita 10. Unaelewa hivyo? That's how you build wealth, generational wealth. Si ati utasave do mpaka ufike. Unaona? That's how you build wealth. Tena simu ingine tena akia nani? Hello?
Yes.
I'm on my way. Can I call you back when I get there? On my way back?
You know how to get there, right?
I'm on my way. I'll call you back. I'll call you back. I don't want to lose an exit. Can you hear me? Or is it too low?
Yeah, I can hear you.
Yeah, I'll call you back. Sawa, ndio story na kwa interrupt, lakini tuendelee tu kawaida. Si mnaelewa se? So ni hivi, the best way kufund trust yako ni kuwa na life insurance. That's what you do. Sababu ile value ile yako ile. Hata usikuwe sema ati selfish ati kumbuka nimesema nini? IUL yako kuna ile iko na ile living benefits, cash benefit, yani nimesemaje, sawa jina pia. More cash value, less death benefits. Sawa? Musema kama mita moja, mita moja, mtu yongo na mita moja, mita moja, mita moja. Ile usikuwe na ile notion ati kama niko na trust alafu niko na life insurance, mtu anaweza niua just because hata akiniua, hata mtu akiniua saa hii, hata ipata hiyo do. Unaona? Unaelewa hiyo story? Hautaipata hiyo do ukiniua. Kama wasema, oh, je, mtu akitaka kuua, sikiza msee. Haiwezi hata pata. So mbona ataniua? Watu wangu pia wako na life insurance yao. Sawa? Ni ile I'm trying to build generational wealth. Si lazima niwaambie pia ati niko naye, nawaambia tu ile overall. Uko na life insurance, haita kama ati somebody will be paid. No. Itaenda kwa trust yote. Na trust kitu ile umestipulate everything. YouTube channel yangu, unajua trust ni any asset you have. Digital asset, anything uko naye. Unaona? Ili kama uko na mavideo zako, hizo ni zako, ma copyright, manini, nini kama YouTube channel, Instagram yako, Facebook, yote unaweza kwa trust yako by the way. Gari yako, kila kitu ni trust. Kwa nini? Ni kama safe deposit box. So, why is that important? So umeanza na trust kwanza, umefund trust. Suppose trust iko worth 10 million. Si ati ni actual 10 million uko naye cash. The trust has access to 10 million. So kusema 10 years from now, ile hujakufa uko hai. Sawa? Suppose you want to buy an apartment building. Musema hiyo ndio one of the big purchases nanunua. Multi-family housing. Upate moja ni hizo $5 million. What you do ni ile utaambia bank, "Hey, listen, nataka mimi mtu wa real estate investor. What do I want to do? Nataka ninunue apartment. Ni how much?" Mwenyewe ameniambia anataka 5 million. 5 million, eh. Oh, well, we need some collateral. At least tunataka watu wawili wale wata guarantee that whatever happens, au lazima tulipe deni yetu. Sawa, naambia, "Oh, that's no problem." Wewe unaweza simamia ukuwe wewe ndio nini nitwaje, wewe mwenyewe ukuwe guarantor, you yourself or your corporation and your other corporation or your trust. Unaona? Because kumbuka uko na corporation hapa America, at least it's considered another person. Ni separate from wewe. Uko na trust ni separate from wewe. Unaona? Sababu trust, as long as unalipa ile monthly premium, alafu some of it ni premium, the rest ni kwa cash value na increase, you're good to go. They'll give you a loan. So you'll borrow a loan against your trust kama collateral. Trust si ati ni cash value, ni ile ni unseen money, but guess what? Utapewa 5 million ununue apartment. So what just happened once umenunua apartment? Bank itaona umsa kuna assets already.
So there's no way ata default kwa hii payment yetu. Alafu whatever they are buying pia ni asset pia. Kwa nini? Juu iko na cash flow every month. Unaona sasa? This is how you retire from your 9 to 5. Kama uko States kwanza, sijui unalalia masikio kwa nini? That's how you retire from a 9 to 5. Kama uko States, unaanza na trust, unaifund na life insurance. Alafu pia at the same time, suppose wewe, so wewe ni nurse, una make 10,000 a month, napatia manurse 10,000. Living expenses zako ni 3000. You have 7000 ya free money. Toa 1000, toa tu 1000. Seme 1000 ni yako, enda withdraw 1000, $100. Ile ukisikia umesweat sweat hivi, unachukua $100 bill, unapanguza hivi jasho nayo, unasema, "Ah, hii ni pesa kupanguza jasho hii." No, I'm joking, but you know what I'm saying. Ile tu ni ile pesa yako ya kando. So toa 1000 every month, hii tu ni yako, hii tu ni ile guilt free spending. 1000 iweke kando. So in 12 months, if you don't spend the 1000 this month, that means uko na 2000 next month. If you don't spend the whole year, you have 12,000 guilt free spending. By the way, usijisahau. So anything you buy lazima iko within your 1000. Sawa? Hivyo ni musema hivyo ni planning. Hii planning, I guarantee you'll only do it the first 5 to 10 years hivi. Alafu by 5 to 10 years utakuwa ume leverage your trust will have some cash value. Kama unanuanga stocks pia, stocks itakuwa na cash value, utakuwa ume diversify your portfolio. Alafu kumbuka stocks, kuna different type of stocks. Kama real estate investment trust inakulipa every month. And if you're smart enough, by the way, if they are paying you to do that, guess what you do? Usi withdraw your dough, wacha ikae ndani grow. Use the money that they are paying you, your ile your itwangaje, dividend from the shares to keep growing your shares. Ipatie time limit. No, ipatie time. Sema, "I'm not going to touch this money until after 5 years." So unapata uko na life insurance hapa, uko na stocks na shares hapa, uko na stocks zinakupatianga do every month. Umeona sasa? So now your money is working for you more than you are working for the money. Umeona? At this point, if you want, hata utachukua ile pesa yako ile ya dividend, ile dividend, useme, "I'm gonna go to the bank," uchukue line of credit. Ni kama si credit card, ni line of credit. They give you an account, you can spend money from that account. Sasa a line of credit. So what do you do with the line of credit? Unatumia hiyo line of credit to pay your bills, your monthly bills. Then what do you do with your salary? Inaingia kwa hiyo nini, hiyo account the same same. So basically what you're doing, ile your investments kama hizo ma stocks na nini, they are paying your monthly bills. So what do you do with your salary ya nursing 10,000? Unaitupa kwa investment straight away. Mi nakwambia ukweli, kama uko na $10,000 alafu utupe kwa investment every month, I guarantee hata kitu kama tuseme hiyo ni ndio watu wengi wawananga, by the way, na hii ni ile umekuwa ukiinvest the last 5 years to 10 years, so uko the 15th year, uchukue $10,000 you're earning. You don't even need the money you're earning. Una invest yote kwa stocks, kwa shares, kwa trust, una buy two assets, assets, assets. One day utaamka useme, "Do I really need to work anymore?" Tumeingia Mankato, hata sijui katika Mankato. Maybe yeah, I don't know where we are. Tumeingia town fulani hapa, sijui inaitwaje. What's this town? Nimeslow down, hata sijaangalia, sija pay attention. Kwa katao ka small hapa, in a small town. Expedition XLT. Utapata umefika mahali yani kama 15 years tu, you're not even working for money anymore, you're working for fun. Umeona? Nikifikiria hiki kwa kichwa yangu nafikiria Gapuri. Gapuri sahii ako, Gapuri ni ile dem sahii ako na do mpaka hata she's going to work just because she wants to go to work. Alafu anachukua one month off and a vacation, tena rudi 3 months, one month off, 3 months, one month off. So in a year she only gets to work 9 months, alafu one month ako vacation. So 3, 1 month, 3, 1 month off, 3, 1 month off. Unaona sasa hivyo? Now you're doing good. Do you even need to work anymore? Utaretire mapema. I don't know how old you were, utaretire mapema. Hiyo ndio strategy ya kubuild generational wealth. Naona you take your time, una learn, una move polepole tu, naona sleek, huh? You move like nobody else. Naona you live like nobody else to live like nobody else. Hiyo ndio slogan ya nani, ya Dave Ramsey, something kitu kaa hiyo, something like that.
Ile you'll be using your salary to buy investments, then you live like nobody else. So fika mahali umemake so much money mpaka unaamua, ah, niko na operating company, niko na parent company, niko na holding company, niko na real estate investment trust, niko na hiyo, niko na family trust. What do I do? Unafungua foundation, Maisha States Foundation. Sawa, kwa nini? Because you're making so much money that hata yani now unaamua, I'm gonna quit working a job so I can go run my foundation. Unachukua course, unasema mi nasaidia wale madem wa Kenya, they need free education. Unafungua machuo ama unasema something to, I don't know, whatever it pleases you, foundation. Unaona, kwa sababu requirement ya hapa states nasemaje? Your foundation should give away 5% of what the foundation makes. So you can give 20, 5 ndio minimum. So now you're working for a good cause. Kama wewe ni gapuri, wewe ni nurse for free. You're funding people's health. Imagine sasa. Naona, you ina bring satisfaction to your life. Sijui kama ina make sense. I'm slowing down to understand how well this thing works. A well-oiled machine. Umeona? Uko na investment. Unaweza enda pale Kenya ununue tu chuo, unafungua chuo sasa. Unafungua chuo ya soccer, whatever your passion you had. Kama nasema let me teach people how to photography school for free. Unanunua makamera, unafundisha wase photography. Unaona? Hiyo ndio giving back to a cause that una feel satisfied as a human being. Actually, you live longer if you do that. You live longer. Kwa nini? Because uko na ile selflessness. You only exist to care for other people. What did you do to get rich? Did you work hard? Yeah, probably at your job. But what were you doing? You were sacrificing your salary ukiinvest. Asamanga ile ni kama the fourth quadrant ya itwaje, Rich Dad Poor Dad. Kuna employee hapa, kuna self-employed hapa. The rich people aufanya nini? They own assets, not liabilities. And they have businesses. Wako na business zao na wako na assets. So kwa hii side ingine, huko hii side ingine ya kama mimi bado niko hii side, mimi niko na business lakini I don't run my business, but my business runs me. Sababu I have to be there present. But it's one step ahead at least, unaona? Ni kama uko niko second floor, kama ni fourth floor, niko second. Kwa nini? Because kudo business inakuallow to make more money than you need. That's why I advocate msee anzeni business. Sijasema trucking, nasema business. Kama wewe ni nurse, anza business associated na nursing. Kama wewe ni whatever you are, mimi sijui. Musemanga trucking sababu it pays you more than you need on a daily basis. So you always have extra money. Ukitaka kujaribu, wewe haribu in the beginning, umalize hiyo story. Ile naitanga royal flush. Enda uharibu pesa alafu uzoee. Unaona? Mimi nishamaliza hiyo story. Siku hizi I don't even, hata nimegundua kuna wasee wako kwa list ile ya passport sijalipwa na YouTube. But ikimake do ndatumia wasee tumalizane nao. Tuseme okay, nyinyi mna passport sasa, endelea. Unaona? Ukiniomba do sahi, unfortunately, I don't give away my money. Na invest because I'm older, you're younger. You can do what I'm doing. That's what I'm giving you free information for free 99. Ndio chukue hii information pia wewe uende umake do yako. Uambie wasee baadaye. Hata ukinyamaza hakuna shida. Hiyo ndio game plan. Sasa tuko how many minutes? Tuko 20 minutes away, 22 miles. So hiyo ndio game plan ya kufungua trust. Kufungua trust hivyo utakuwa sawa. So now you're funding your trust, you're funding your corporation, una my investment. That's what you do. Unaanza na hizi vitu zile unconventional. Nobody will teach you. They don't teach you these things in school. Lazima ubuy vitabu usome. Lazima uko na hiyo mindset ya kulearn. Unaona, I want to do what the rich do. How do they do? How do they live their lives? Mbona msee anaamka asubuhi, anaingia kwa Porsche GT3, anaidrive kwa Starbucks, ananunua kahawa, anaenda ananunua newspaper. But they still exist. Anakaa chini kwa coffee shop, anasoma newspaper, anajiupdate, anarudi kwa hao, anatulia. Hao ni kubwa na wafanyakazi huko. Umeona? Kama mimi, what's my rich life? Niamke asubuhi, ni prepare watu wangu waende chuo, niende niwa drop chuo, nirudi home, nitulie, nitulie, nitoke home, niende niwachukue, niwa bring home. That's all I want, by the way. Ile tu I'm hands on on my kids. Si sana ile tu kama ni enjoy tu ile, but if I want to do that, if that's my rich life, That's all I have to do. Lazima ni prepare hii kitu in advance. Sisema ati somebody will give it to me. Who? Angalia story. Who's gonna make you rich? Who? Sikia story. Kuna dem moja alisema ati she wants to be sexy ndio apate kambaba. Still, but kambaba sawa pia, tuangalie scenario ile, nimesahau jina yake. Niko first time by the way, labda namuona next time. Ni hivi, hata kupata kambaba, that's a good thing by the way. Kama wewe ni dem, if you have physical appearance, you look good looking, tafuta kambaba. Ukipata mbaba, wacha mbaba akulipie bills zako. So now you hata ni fast forward, steroids. Enda ufanye nursing bado. Chukua do yako, invest. Invest that hata kama mbaba akona do yake, wewe ufanye vitu zako kando, kwa sababu hao mambaba wako na do wengi wao. Kama wewe you want to be sexy not rich, you use your leverage your sexiness. Naona? Itongaje? Pretty privilege. Naona? Use your pretty privilege. Somebody will pay your bills because of your beauty. Naona? What you got from your mama. Ama kama ni nyash, whatever you have, na attract mtu akona do. Wacha kulipia bill. Alafu kulipia bill, wewe invest, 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 invest. Hata usimwambie, sababu wase wengine wadosi hao, watu wao wadosi wakikuoa, mbaba akikuoa, muoane, I guarantee utasign prenup. Don't waste your life. Sababu there's nobody atakufulfill your dreams zako mwenyewe. Ndio mfanya hivi, niambia wife, I'm going to buy you a truck yako. Bado mimi ndio personal guarantor by the way. Bado kuna jina yangu hapo, bado kuna kampuni yangu bado. Mimi ndio I'll buy you a truck. I want you to use that truck, drive it yourself. Buy another one and another one and another one. Fika mahali when you're comfortable, you can run the trucks, go back home and stay, spend time with the kids. Pay off your student loans, pay off all your debt, start investing. Kwa nini? Hata akinikataa aseme I don't want you whatever, akona do yake. I will take any offense. Akinisema nimechoka na wewe, ataniwacha watu wewe grow up. Ndafuta pia mimi niseme mimi nikuwe mbabas, unaona? Nitafuta dem moja pia yule anakaa kuna prospects, ana anisumbui sana, good character, nimlete, nimwambie the same thing. I'm going to marry you, I'm going to take care of you, I want you to invest in yourself too. Unaona? Same thing. Tukirepeat cycle over and over again, mambo ya ubaguzi itaisha, ubaguzi itaisha kabisa. Wakisema tu ile kila sisi ni mavictim, mavictim. Oh, ni Ruto, oh, sijui ni President Trump, oh, ah, ah. Nobody is responsible to fulfill your dreams. Ni wewe. Hakuna mtu atakusaidia by the way. Nobody is coming to rescue you. Hata kuwa na mbaba akulipia bills, alafu uamue I'm not gonna do anything, ndakaa tu ni enjoy life. Still, at least raise kids. That's something. Unajua mama or raise kids. Kama niliambia my wife, I'm not that rich. I make a little bit of money in business, but I'm not that rich. Ukisema tukae, ukikae home, stay at home mom, uchunge watoi, you're not making any income. Si mimi unaharibu, wewe unajiharibia mwenyewe. Because kumbuka vile musema, time, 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 is more valuable than money. If you set up these two systems in the beginning, utakuwa na make do kama umelala. Naona passively. There's nothing as good as passive income. Kwa na quote ile words za umsetonga Myron Golden. Alisema passive income is so good, you don't feel like you're working for money. Your money is working for you. Imagine your feeling. So, hao ndio wase wenda wananunua Lamborghini. Kwa nini? 600,000. Kwa nini? Alisema one thing ile mpaka sijaisahau mpaka leo. When you're rich and you're making money from passively, from investments you made 10 years ago, 15 years ago, 20 years ago, you do whatever you want. Kuna freedom. Ona, kuna ile financial freedom, financial independence. Sawa? You can do whatever you want. Ndio Lamborghini leo. Kwa nini? Asema when you're rich, everything costs the same. Sijaisahau hiyo kitu. Everything costs the same. Everything, by the way, costs the same. Nothing is expensive. Kwa nini? When you buy, kama si munua camera, mwanga na rule fulani, naweza ambia rule yangu, sijui niwaambie sahi ama nini. Mwanga na rule, msema hivi. How much is my guilt-free spending? Suppose kama ni 1000. Mchukue hiyo 1000, okay, hiyo 1000 I'm going to divide it into 5 days. Okay, maybe nijipatie 1000 every 2 weeks. So meaning per day. I don't count weekends. Per day. According to my guilt-free spending, I can only spend $200 a day. That's it. Umeona? If I spend more than $200, I'm living above my means. Hii ni rule yangu, by the way. So I want to buy a camera. Sawa, camera ni pesa ngapi? FX2, $3,000. Okay, what do I do? Najilipa ile guilt free spending 1000 ya 2 weeks, half month, ningoje ni save. I'm not gonna spend anything. Najikazia. I have the money, by the way, but angalia ile discipline. Ndakazia hii wiki, nikazia wiki ingine. I didn't spend any money last week. I didn't spend any money this week. Why? Because I want to buy that FX2 camera. Okay, ningoje 2 weeks. So how much have I paid myself in 2 weeks? 2000. The third week niseme, okay, I know I'm not going to spend any money the third week. Guilt free spending. What I'll do, I'll go pick up the camera. Boop, nachukua camera ndio hiyo. By the time I'm getting the camera, guess what? My guilt free spending, I'm almost paying off the camera. So na nichukue credit card, ni swipe credit card, ni buy nini? Before 30 days, hiyo do iko tayari, iko hapo hivyo. Kwa nini? So mujikazia so that I can buy something that I want. Sijasema need, nimesema want. Sawa, that's my rule. Nimwambia wife hivyo. Jipatie do, jipatie do, sema aje, this is my money. So catch me niki violate my own rules. Kwa nini? Kwa sababu nikisema I'm gonna spend 500 today, that means seme kama msa kuja hapa in town, sijui ni nani akuja in town, seme Vini amekam States kutembea, nichukue Vini nimpeleke out, tukule, tu bonge bonge story, to catch up, nimzungushe around town. What am I using? I'm using my guilt free spending money. Suppose Vini alikam nika spend 2000 kwa Vini, meaning after Vini ameishia, guess what happens? Sitatumia do for 2 weeks. Kwa nini? Ni recover. Sawa, ni recover. Narudi the same job kesho. Sawa, ni recover. Mona, I have to recover. Guess what? That's a really good way to spend money. Sababu even though you're making more than you need, you still have boundaries, guardrails of how you spend your money. Kama guilt free spend yako ni 2000 Monday through, so mfanya hivi, I don't spend any money Monday through Friday. Everything ni weekend. Kwa nini? Even though najilipa guilt free spending, I end up not spending that money. Mona, kamera ndabuy, ndakuwa na hiyo do ndabuy. Acha, who knows, maybe na hiyo do already. The only thing we do weekend ni kununua groceries. Lakini now because my wife is working, nimwambia fanya hivi, nimempatia responsibility. Why can't you just pay for the groceries for once at least? Ameishi for free for so long. No. Ameanza this weekend, ile pita this weekend ameanza. No. Kufanya kutumia do yake. Kwa nini? I'm giving a responsibility they understand. Sababu mtu kama yeye ajui hiyo story. Yeye jua tu if I need something natumia kadi ya my husband. According to yeye, husband akona unlimited funds. Ajui mwoga na budget. Even though mu make whatever money I make every month, still niko na budget. Unaelewa? Kwa nini? There's bigger things. That day will come. That day will come. So kama sasa this year sina dere, kama na dere mu making extra money. Guess what I do with the extra money? Naji increase ya ile do yangu ile ya 1000 in 2 weeks inakuwa maybe 250 a day. Sawa, guilt free spending. So now I have more money. Even nilima makamera, by the way, hizi makamera ziko paid off zote. That's what I do. Kama hakuna do, kama hakuna job na hakuna do, guess what? Na survive. Nasema nangojea mpaka do ikuje. If I'm not making money, that means I don't have any guilt free spending. So niko hibernation. That's it. Una plan life yako hivyo tu kwa sababu kuna goal in mind. Vile musema kila siku, University of Minnesota Mankato. Kumbe iko hapa, hata sijaiona. So hiyo ndio story bana. Lazima upange life yako hivyo hivyo. Na itakuwa poa. Hii sacrifice una make sahi, it will pay off. It will pay off. Nakwambia kweli kabisa. River gani hii tena hii? Minnesota River ama ni nini? Sasa sijui. Niko new, hii ni place new by the way. We're experiencing Mankato for the first time together. Blue Earth Country. Nishakuja Mankato before but I wasn't documenting. Nilipita tu. No. So leo tuna explore. So you're coming with me. Mwambia you're keeping me company. Mankato. So story ndio hiyo bana. Una plan kila kitu kwa life yako. Everything iko plan. Boom, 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 plan. Sina do, okay sawa. If you don't have money, guess what you need to do? You need to start making money. No, you need to start making money. Wewe niko Kenya angalia ways, angalia means, ongea na watu.
I wish ikusaidie. Mimi sina, niko na foundation ndakuwa poa. Mwisho shingio by the way, niko na foundation. Alafu nienda kuinua wasee. But muji wa kitu moja na binadamu, uweza tafuta msee umuinue, bado atakudharau. So musema if you're helping human beings, unaona, sema kweli kabisa, don't high expectations ati uta reciprocate from your help. Utasaidia wasee, they will still come crying to you. No, ushawasaidia already. I understand that. Mimi nisha understand hivyo. Kuna video moja inasema ati shida za kuhost wasee. Mimi nilihost mother na mbuyu na sis na bro, nikalipa more money. I went through, didn't even have money to spend my nini. Wakiishia waliishia tu bila notice. Unaona? Sasa sema hawa wasee bana, unaona? But sawa tu, sema tu sawa tu. Don't have high expectations on human beings. Kwa nini? Sababu human beings, kila mtu ako na journey yao. People tend to be entitled kuwasaidia. They become so entitled. Unaona? Hiyo ndio shida ya watu. So naenda wapi? Crystal Lake. Na exit hapa hivi in 0.8 miles. Minneopa Golf Course. Sawa, tu stop kidogo story. Hope mmeget your point by the way. Kama si clear enough, comment down below. Ama nikuwa na time vizuri kwa live ndaigusia tena. Ndaandika ma notes pole pole ndio kwa sababu kuna wase wako serious about these things. That's how you become a millionaire. Kama uko 20, by the time unafika 30, you are a millionaire by the way. 40 uko multi millionaire. Unaona? More than 1 million, multi. Unaona? Mbona nipishe huko tena? Oh, kuna road construction. Sasa I get it, I get it, I get it. Nasema ni exit hapa hivi kuna road construction mbele. Sasa we'll see. Nimeambia ni avoid highway. I'm just trying to get there before afunge. Nikirudi ndakuwa poa. Angalia wasa na matangi hapa hivi. Hapa watu wana mabusiness ni aje? Angalia hizo matangi za gas, LPG gas, natural gas. Unajua kwa nini? Ocha, sasa story nyingine, tumwachie story ya investment. Kama una comment, kama si clear, comment down below niambie. Nitawatch video before weekend, hopefully, kama ndai edit. Kwa hivyo sasa. So nini Ocha hii ni kama refinery. There's a refinery hapa hivi. Oh, no wonder. I'm learning by the way. I'm new just like you guys. Sijai kuja huku before. This is my first time. Maybe ile consciously. It's my first time kuja huku. So kama una swali yote about this story niulize nakwambia. Apigiwa simu tena akia nani? Acha ni answer hii call. Hello?
Hello?
Yes?
Are you close by?
Very really close.
Because the guy's calling me.
Yeah, I'm really close. I'm really close. There's a road closure somewhere, so I'm using the back road to get there.
Yeah, you're supposed to go.
What?
You're supposed to go through the. You're not supposed to take the detour. You just take that road anyway. That's what I was trying to tell you earlier, and you cut me off. That's why I was calling you. I said that's the only way to get there.
No, I'm still close. I'm very close.
How close? Like 5 minutes or 10 minutes?
Like 8 minutes. 8 minutes away.
Eight.
Yeah.
Okay. Let me let him know because he's getting nervous. You're going to be there after they close. He said they'll stay open for you if you're close by, and it's going to be after 5. He's got everything ready.
No, I'm getting there before 5.
You just gotta grab everything and go.
It's 4:30.
He's got everything.
Yeah.
4:30 now, so you'll be there like 4:40.
Yeah.
Okay.
4, 4, yeah, 4:40.
Let me let him know.
4:38 according to the GPS.
Okay. Yeah, but it's a big campus, so you gotta get to the right spot.
Okay. I gotta turn again.
The one with the big diamond that says Chris Steele.
I gotta turn. I gotta turn again. I don't want to be on. I don't want to get lost because I'm talking.
Okay, bye.
Bye bye. So nimefuata GPS. Hii ni favor namfanyia na ananipigia kelele. Ikawa ni shida yangu. Unaona? Mimi nimelearn by the way. Hata yoga hivyo, unaona? Yoga hivyo na mimi pia. Namsaidia ananizushia, unaona? Kama adu mwenyewe ni ile tu nime volunteer ku drive. Alafu bado ananisumbua. Unaona hapa Ocha Ocha kuna land kibao.
I mean, unaweza buy, wale walikuja wakaiba, so hakuna haja pia wewe uibe. Kuja tu ununue. Unaona mahindi imegrow hapa hivi, corn, utaona corn hapa hivi, corn. Ina grow saa hii kama tuko almost end of August. Shapita mid August. Siku hizi niko active, mu post video haraka, so mtajua tu. Labda itachelewa one week. Video ikichelewa siku hizi ni maybe ni ile kuedit. Unaona? So making video mob siku hizi, mu make tu ile specific. I'm very targeted. I think about it. Ile story ya bulk imeisha. I've made too many videos ile haraka haraka. So ndio hiyo bana. So hapa ni ocha ocha. Amesema ningestick kwa hiyo highway tu. But anasema 5 miles. So I'm not so far away. What's the speed limit? Tuende mbio kidogo. Once nimepick hiyo part ndakuwa sawa. Oh, once nimepick ndakuwa poa. Sitachelewa sana. That's the whole idea. Kwa hata kamera irecord akia nani? Mi nimesahau kabisa. Ili move. What did I do? Ningeicheck. Ah, man. Taribu view. Ah, but sawa tu. Tuna hizi mbili. Hizi mbili ndio main anyway. Oh. Hii ni ile tu ya bahatisha kubahatisha. Iko loose mbaya. Musahau. Come on, stand still. But na hizi mbili, hata ikataa hizi mbili ziko sawa. Itu ni ile view ya ile the third camera. Unaona? Na try ku stabilize. Hata sijui ilianguka saa ngapi. Imekuwa hivyo for a while. Still falling down. Come on. Work with me, man. Hapa ni the best place kuset camera, by the way. Hapa nyuma hapa. So whatever, man. Nimekataa. Ningeicheck. But hizi za mbele ziko poa. Ah. So story ndio hiyo bana, basi. Story ndio hiyo. Tunakaribia. Sijui mbona imeni throw off hizi ma highway hivyo. Oh, niko karibu sasa. So tuko last mile. Nimepitisha ocha ni aje. Lakini tutafika alafu tutaanza tena. Unajua kile nimependa hizi makamera hizi ma DJI ni ile story ukianza kurecord nazo zina maintain ile nini? Zina maintain ile battery ikufi. Unaona? Ni barabara ya lami ama ni dirt road? Sema 2 miles. Barabara ndio hii. Come on. Come on, camera. Ni lami. Mbona imekuwa loose hivyo hii kitu? Imepull sana. Sasa ina ni bother tu yani. Ah, sasa hiyo story. Nalenga hiyo camera anyway. So Ember Road. So hapa ni countryside. So story ndio hiyo, kama ijakuwa clear history ya trust na nini, niambie. Nairudia tena. Mtu akuiavoid, kuna vitu mu avoid kuongea juu muona kama unless somebody aniulize ndai explain. Usiponiuliza ndakaa tu nayo ninyamaze juu what do we do, man? What do you do? Unaona? Kuna wase labda hii si it's not their cup of tea. Na mu understand, musema kuna vitu zaambia msee na a little bit complicated, hakuna haja kudwell na hizo. Focus na vitu ziko poa. Unaona? Nini hiyo kipi inakuanga tight ni nini hapa ama? Hii camera imeni let down. How dare you? How dare you? Nikanishapita hii road before. Hebu nione. So hii ni final mile.
Final, grand final. Umeiona from a distance. Tawak na hivi ya mbele na nyuma, hii ingine imeharibika. Something always happens nikirecord for a long time. So ndio barabara ya samani hapa hivi. So it's supposed to be here. Naona ase. Ase ndio build hizi mabox za nini? Mabox za naitaje? So acha nipige simu tena ni call.
Hello, are you there?
Yeah, so where should I go? You said which where?
There is a building, I think you said it's on the west side of the campus.
Yep.
It has a big diamond and it says J Craft.
J-Craft?
Yeah, J Craft.
The west side of the, okay. So the west side?
See it? Yeah. And if you need to, like, call the guy's name is Jeff. I can give you his direct line.
Crysteel Truck Equipment. Boss. Snowplows.
Yeah, it's not, no, not Boss.
Keep going.
One J Craft.
Yeah, it's a huge campus.
It has its own building. Yeah, it's huge. That's what the guy said. It's huge.
Is this where?
But if you need his direct line, I can text it to you.
Mm-hmm.
It's a 507 number.
There's another building. Say a big tent. I see a big tent.
I have no idea. I've never been there. I don't know.
Yeah, this is like their production. Like everything is here.
Yeah, everything. Yeah. Huge campus. That's their main headquarters.
Mm-hmm.
Whatever they have up in Fridley is like nothing in comparison.
Baby,
Yeah.
can you call him back and let me know?
What do you mean call him back? Do you want me to give you his number or
Just call and tell me exactly where I should go.
do you want me to call him and have add you to the call?
Yeah, you can do that. Yeah. Make it easier for me.
Okay, I'm backing up. Just give me a second.
Okay.
Because I'm backing up right now. I can't make a call while I'm backing up. He's way back there.
Okay.
I'm the only truck, so he's waiting on me. I don't know if we're still going at it or we're going to be signing out now or what. Okay. Are you still driving? Like driving west?
I'm already here. I'm looking for you said I look for J Craft
Yeah, diamond.
Diamond?
A big diamond. Yeah.
Big Diamond. There was a building like it looks like the Crystal. They have snow plows, they have trailers, they have everything.
Okay, I'm gonna add a load real quick so I don't forget. And then let me see. Okay, let me call and I'll add you.
Okay. Sawa, sasa namaliza video hapa alafu tuendelee. Oof, a few minutes. Can you hear me?
Yep.
No, I missed it, but I can hear him in the
Bye bye.
Can you hear me?
back there.
I asked. Yeah, Albert, did you hear that?
What? What?
So
Farthest building to the west.
We're the farthest building to the west. We've got about, I don't know, 4 or 5 dump trucks kind of sitting out here, some got junk trucks. We're kind of a pole shed, a metal building, white and green, I think.
White and green. Okay, I see a white and green. Wait, that's. I drove through a big tent, white tent. Is that close to that? The big white tent?
Yeah, keep coming. Yeah, we're further west though.
Okay, west. I'm going through the Boss what? Snowplows building, green building.
Yeah, so that's Crysteel Truck Equipment, and that's a completely different company.
Yep. Okay.
If you just keep coming along that frontage road or kind of driveway or whatever, you'll see a big like cast white building, and then just keep coming.
Yep. Okay, I see the cast building right here.
Yeah, that's Crysteel Truck Equipment, so that's different.
Oh, okay. Yeah, I'm still on the frontage road.
Yeah.
Christ Hill TBEI, is that it?
Yep, that's me, and then just keep coming. Just keep coming past that.
I'll keep coming still. Oh, I see J Craft. Green roof, white sheet metal building.
Yep, that's me.
Okay, just keep coming.
Is that you in the white van?
Yep, that's me in the white van.
Yep, I will meet you out front of the building.
Copy that. Thank you.
You're welcome.
Okay, there, Albert.
Yep, I'm here.
I let you go, or
Yep, yeah, sounds good. I'm gonna call you back.
you're just okay. Still working.
Oh, good for you.
Oh, you're going back same job tomorrow.
Yep, same way. Yep.
You Deep Haven.
Okay.
Okay.
Ni biashara, sauti daya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti daya hasara. Kubonga ni biashara,